Mgombea huyo wa nafasi ya urais Edward Lowassa ametoa ahadi hiyo huku akionekana dhahiri kuchukizwa na ahadi ambazo zimekuwa hazitekelezeki za kutatua kero hiyo ya umeme, ambapo amesema serikali yake atakayoiunda itahakikisha inadhibiti kikamilifu swala zima la mgao wa umeme.
Nasikitika hali ya umeme ilivyo nchini. Kila siku anakata umeme, maelezo hayatoshelezi. Kila mtu anapata adha na tabu bila sababu. Maelezo wanayotoa hayatoshelezi. Na mara nyingine hata maelezo hawatoi, wanatuacha tu. Lakini kila siku umeme unakatika mara tatu mara nne. Nauliza, serikali iko wapi? Kwa nini hao wanaosema uongo hawajibishwi? Serikali nitakayoongoza mimi, mtu akifanyia mchezo na mimi namfukuza kazi mara moja pale pale.
Mgombea huyo anayeungwa mkono na kundi kubwa zaidi la vijana ambao ni sawa na asilimia 65 kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ametumia jukwaa hili la mkutano wa hadhara mjini Same kutoa onyo kali kwa shirika la umeme nchini TANESCO.
Na watahadharisha TANESCO wasingoje tukaingia madarakani, wamalize hilo jambo sasa hivi. Tukiwakuta madarakani na uzembe wao, sisi na wao tutakula sahani moja. Nasisitiza, adha na tabu wanayopata watu hawastahili kupata. Ukimya wa serikali haukubaliki. Maelezo ya TANESCO yamepitwa na wakati. Hatuwezi kuendelea kuvumilia. Waache mchezo wao. La tatu, wanachuo wanajiita malofa katika ubora wetu. Hasa wanachuo mna hoja nyingi, lipi moja walo? Kwanza, habari ya mikopo yenu itarahisishwa kabisa. Maana elimu peoples, maana elimu ya chuo kikuu itakuwa bure, nawaambieni itakuwa bure.
Francis Mbatia, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, amesema umasikini wa Tanzania unachochewa kwa kiasi kikubwa na uongozi mbovu wa CCM ambao umekuwa ukitumia rasilimali za taifa kwa manufaa ya kundi dogo la watu wachache.
Ninawaambia ndugu zangu, waangalie sana, zimebaki siku 18. Wasipokuwa waangalifu, The Hague inawasubiri. The Hague inawasubiri. Narudia, na wala sitanii, hatuwezi tukairuhusu CCM, narudia, hatuwezi tukairuhusu CCM wakafilisi nchi hii, na nazo taarifa wakikataa wazikanushe. Wanataka kuuza tena hisa za NMB kinyemela, hisa za sigara kinyemela.
Katika siku yake ya kwanza ya kampeni mkoani Kilimanjaro, amehutubia mikutano ya hadhara katika maeneo ya Hedaru, Ndungu, Same na Mwanga, ambapo pia alipata fursa ya kuweka shada la maua katika kaburi la muasisi wa CCM Bwana Peter Kisumo katika eneo la Usangi. Kutoka Same mkoani Kilimanjaro, Spencer Lamek, ITV.